Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunazitazama tabia za upendo. Bado tunaziangalia tabia za wenye upendo. Kitabu kinachotuongoza ni Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 yote. Mimi nimefika, niko kwenye mstari wa 6. Kwenye mstari wa 7, niko kwenye mstari wa 7. Upendo huvumilia yote. Upendo huvumilia yote. Hiyo ni tabia ya 11 tumeifikia. Upendo huvumilia yote. Kila mvumilivu, Waswahili wanasema hula mbivu. Kwa hiyo mtu mwenye upendo ana tabia ya kuvumilia, lakini asiye na upendo yeye hupeleka mambo haraka na mwisho wake anajikuta ameharibu kila kitu. Lakini mwenye upendo ana tabia ya kuvumilia. Na hili jambo ni muhimu sana. Hili jambo ni muhimu sana katika maisha ya kila mtu. Uvumilivu. Uvumilivu ni jambo muhimu sana. Vumilia, hapa mwandishi anasema huvumilia yote. Yote maana yake yote. Maana yake katika maisha yetu tunakutana na mambo yote. Na usipokuwa mvumilivu basi utajikuta umeharibu, utajikuta umekosa ulichotakiwa kupata. Nini? Kwa sababu tu umekuwa huna uvumilivu. Na kwa kukosa uvumilivu watu wengi wametumbukia katika matatizo makubwa. Kwa kukosa uvumilivu wengi wamekosa haki zao. Kwa kukosa uvumilivu wengi wamejiharibia maisha yao. Kwa kukosa uvumilivu wengi wamejikuta wameishia jela. Kwa kukosa uvumilivu wengi wamejikuta ndani ya lawama za kila siku na kila wakati. Kwa kukosa uvumilivu wengine wamejikuta wako hospitalini kwa kukosa tu uvumilivu. Uvumilivu ni jambo muhimu sana katika maisha yako, katika maisha yangu. Ukikosa uvumilivu unajiweka mahali pabaya sana. Lakini uvumilivu kazini, uvumilivu pale nyumbani, uvumilivu kwenye biashara, uvumilivu kwenye makampuni, kwenye mashirika, wote ambao wamekuwa wavumilivu, matokeo yao leo wanashangilia. Matokeo ni mazuri sana. Ukiwa mvumilivu kazini, iko siku utapanda cheo. Ukiwa mvumilivu, unafanya mambo kwa uvumilivu kwenye maisha yako, iko siku moja utatokeza ng'ambo ya pili ya furaha. Sasa nije kwa upande wa wasichana na wavulana au vijana kwa ujumla wao. Vijana wengi wamejikuta katika maisha magumu, wamejikuta katika maisha ya ajabu kwa kukosa uvumilivu, kwa kukosa uvumilivu. Lakini vijana wengi ambao wamevumilia, leo wanafurahia sana, maana wamejikuta katikati ya mafanikio. Lakini kilichowavusha au kuwasaidia ni uvumilivu. Kwa hiyo uvumilivu umekuwa ngazi ya kuwafikisha watu kwenye furaha. Uvumilivu umekuwa ngazi ya kuwapeleka watu kwenye mafanikio. Ukikosa uvumilivu, rafiki yangu, una hatari. Biblia inasema mwenye upendo huvumilia yote. Sijui wewe kwa upande wako, lakini mimi nikuombe, jitahidi kuwa mvumilivu. Uvumilivu maana yake unaumia lakini unajifanya huumii, unasikia unajifanya hujasikia. Unaelewa mambo yote lakini unajifanya kama huelewi. Unasemwa lakini unajifanya kama hujasemwa. Wanakusengenya unajifanya kama hujasengenywa. Huo ndio uvumilivu. Unalaumika lakini unajifanya kama hulaumiwi. Yaani unavumilia lakini wewe una target yako mbele na mwisho wake utafurahia sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Bila shaka umesikia haya na uyafanyie kazi na uyaishi. Nami nakuomba sana usiache uvumilivu, maana ni tunda la haki, ni tunda ambalo litakufikisha mahali utafurahia. Mungu wa mbinguni awe upande wako, akubariki. Tutane tena kwenye kipindi kijacho.
Usiache kuniunga mkono kwa kusubscribe katika akaunti yangu na kuombea kwa Mungu. Ubarikiwe sana wewe na familia yako, wewe na kazi ya mikono yako. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.